Karibu tena hapa kibandani ya Uhondo TV, mtazamaji wa Uhondo TV kwa wewe ambaye unatutazama wakati huu, hii ni kibandani ambapo tunakutana kwa ajili ya kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambavyo vinakuwa vimeandikwa ndani ya siku ya leo, kwa maana ya siku husika. Na leo ni tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2021. Karibu tuweze kujua yapi ambayo yatakuwa yameandikwa ndani ya vichwa hivi vya habari vya magazeti. Kama kawaida, naye kuongozea na kusomea vichwa hivi vya habari naitwa Emmanuel Jazz, na ambaye amesimama nyuma ya kamera kuwezesha kila kitu kinaonekana sawa kabisa anaitwa Director Kevin Kimonga. Usisahau kusubscribe Uhondo TV. Karibu tuwe sote. Kwa moja tuanze kutazama vichwa hivi vya habari vya magazeti, na nikianza na gazeti la Mwananchi leo, bajeti ya madeni. Habari hii imeweza kuandikwa ndani ya gazeti hili, lakini sehemu kubwa bajeti ya Wizara ya Fedha yaenda kulipa madeni. Dr. Mwigulu asema madeni ya makandarasi yamehakikiwa kulipwa. Habari hii ndani ya gazeti la Mwananchi imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo kama ambavyo inaonekana kwa uzuri kabisa. Tuendelee kutazama vichwa vingine vya habari vya magazeti, na tukiendelea kutazama gazeti la Mwananchi, habari nyingine imeandika bunge latua nyumba za polisi zenye utata da, habari katika ukurasa wa 6. Samia asubiriwa Dodoma Mwanza, wenye laini nyingi za simu wajiandae, habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Kifo cha Mazindakaya mzee wa mabomu chaacha simanzi, habari hii ndani ya gazeti hili la Mwananchi limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo leo hii. Habari nyingine ambayo imeandikwa hapa ndani ya gazeti la Mwananchi, HESLB Rita kuhakiki wanufaika kidijitali, habari katika ukurasa wa 2. Msiba wa TB Joshua waibua Mbowe, Lowassa na Mwigulu, habari katika ukurasa wa 5. Dr. Kigwangalla afichua mafanikio yaliyomkera, habari katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine imeandikwa katika upande wa michezo, Vodacom wajiondoa kudhamini ligi kuu bara, habari katika ukurasa wa 28 ndani ya gazeti hili la Mwananchi imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo kama ambavyo inaonekana hapo. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa limeandika uchaguzi wa combination wa muibua waziri mtandaoni, atumia muda kwa jibu kwa mifano, wengi walijitokeza kueleza shida ziliko, habari katika ukurasa wa 2. Samia afuta mashamba awagaia wananchi, habari katika ukurasa wa 3. Lowassa Mbowe walivyomlilia TB Joshua, habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Koti ya ihoji Jamhuri kueleza sababu kesi ya Tundu Lissu kuchelewa, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yaanika vipaumbele 13 vya ukuaji uchumi mwaka wa fedha 2021/22, habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika taarifa hiyo. Tukielekea gazeti la Raia Mwema, Muungwana ni kitendo, hapa limeandika BUNDI atua kwa Makonda, wataka achunguzwe kama Sabaya, habari katika ukurasa wa 2 na wa 3. Polisi wafyeka jambazi Mara, Lowassa amlilia TB Joshua, Mbowe alia na Samia, habari ndani ya gazeti la Raia Mwema Muungwana ni kitendo limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo kama ambavyo zinaonekana hapo. Gazeti lingine ambayo tunakutana nao hapa ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa kwa kutazama tu limeandika vipaumbele vyatajwa kuimarisha uchumi, Samia afuta mashamba 11 afufua 49, awapa wananchi mkoani Morogoro kufanya ziara Mwanza. Habari katika ukurasa wa 2 na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Trilioni 7.3 za gharamia miradi ya maendeleo, habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Benki ya Dunia yaahidi fedha zaidi kwa Tanzania, habari katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mauzo ya bidhaa za Tanzania EAC yaongezeka, habari ndani ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari Leo Afrika Mashariki limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo kama ambavyo imeandikwa hapo Habari Leo Afrika Mashariki gazeti hilo. Tugeukie magazeti yaliyoandika habari za michezo pamoja na burudani. Nalo gazeti la Sport Extra leo Jumanne, hapa habari kubwa limeandika Kadima Kabangu, nikicheza na Chama Luis nitafunga sana. Azam yabeba tuzo zote ligi kuu bara. Takwimu zake Kabangu ni hapa: mechi 20, mabao 12, asisti 2. Lakini Msuva atajwa Yanga, Mbappe hauzwi, Banda njiani kurudi Simba. Simba Sports Club afuata beki Morocco, mwenyewe afichua siri.
Kisa Yanga Shwaboy aigomea Azam FC. Ndani ya gazeti la Sports Extra leo Jumanne imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo kama ambavyo imeweza kuonekana hapo kwenye gazeti hilo na taarifa hizo kama ambavyo zimeweza kuonekana. Gazeti la Young Sport lenye hapa limeandika Manji aanza mavitu Yanga, hicho kishindo chake mbona hatari tupu. GSM amkaribisha kwa mikono miwili, habari katika ukurasa wa pili. Wako tayari kupiga naye kazi, habari katika ukurasa wa pili. Faili la usajili la vuja, Nabi ashusha striker wa Esperance, Makusu Mndele Mayele uhakika Jangwani aise, mtaalamu wa asisti alamba dili Yanga, Lamine amalizana na Yanga kimya kimya. Habari hii ndani ya gazeti la Young Sport kama ambavyo wachezaji wanaohusishwa wanaonekana hapa, anaonekana Mayele, anaonekana Kabangu, Mundele, Mabi na Kambole. Hao ndio wachezaji ambao wanahusishwa kuweza kusajili wa Yanga. Litema Kambo sasa kimeeleweka, malizana na uongozi wa Horoya. Habari ndani ya gazeti la Young Sport imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Manji hisa asilimia 17, GSM hisa asilimia 16, Rostam hisa asilimia 16. Gazeti la Young Sport limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo leo Jumanne kama ambavyo limeweza kuandika taarifa zake mbalimbali. Tumalize na gazeti la Mwanaspoti kata kiu michezo pamoja na burudani. Hapa lenyewe habari kubwa limeandika Onyango ashtua Simba, wanne wasainishwa Fasta, Babra afunguka, Kahata aitaja Yanga Sports Club, Mnabi angoa watano Yanga, majembe mapya yaandaliwa. Habari ndani ya gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Vodacom yajitoa ligi kuu. Habari ndani ya gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo kama ambavyo linaonekana hapa, na ndivyo ambavyo limenifikishia kuweka nukta kutazama yaliyoandikwa katika vichwa hivi vya habari vya gazeti leo hii. Asante sana kwa leo hii, tumehitimisha hivyo. Tazama vichwa hivi vya habari vya magazeti na ndio ambavyo tumefika nukta siku hapa ya leo. Asante kwa kushiriki nasi, asante kwa kutazama Kibandani ya Uhondo TV. Tukutane tena panapo majaliwa hapo kesho, utazama atakayokuwa ameandikwa ndani ya vichwa vya habari vya magazeti ndani ya Kibandani ya Uhondo TV. Tuendelee kusalia hapa hapa Uhondo TV kwa taarifa nyingine zaidi ambazo zitaendelea kujiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Tutakuwa nasi hapa hapa Uhondo TV. Kikubwa usisoke na hakikisha kwamba una subscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa pamoja nasi kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea. Majina yangu naitwa Emmanuel Charles, nyuma ya kamera director Kevin Kimonga ndiye ambaye ameweza kusimama na sisi, ndio ambao tumeweza kufanikisha leo hii Kibandani kuweza kujia vyema kabisa. Endelea kwa karibu nasi, endelea kufuatilia Uhondo TV, usisahau kusubscribe Uhondo TV. Asante.